Ni hafla fupi ya utiliaji saini mkataba wa udhamini kati ya klabu ya KMC na kampuni ya M-BET wa shilingi bilioni 1 kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Mwenyekiti wa KMC Benjamin Sitta na meneja masoko ya kampuni ya M-BET Alan Mwisho anasema udhamini huo utaisaidia KMC kufanya vyema katika mashindano mbalimbali itakayoshiriki.
Vipackage vinaweza vikawa vinaongezeka kila mwaka kutokana na wao watakavyoona wamefaidika vipi na partnership na sisi tutakavyoona tunaweza kuwahitaji vipi. Kwa hiyo hatujafungwa kabisa. Cha muhimu ni ile ushirikiano wa miaka 5 kuwa pamoja.
Wana nafasi hiyo ya kuweza kufika mbele zaidi na wana nia na nguvu wanazo. Kwa hiyo tukaona sisi kama M-BET tuweze pia kuwa pamoja nao katika safari hii ya maendeleo ya kuleta mpira mzuri.
Wakati huo kocha wa timu ya KMC Jackson Mayanja amesema timu yake imefanya mazoezi ya kutosha kukabiliana na AC Kigali ya Rwanda katika mchezo wa marudiano utakaofanyika katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam siku ya Ijumaa.
Then we say you guys were gathered here, too many, too many people, the game is.
Hatuwezi kusema mchezo umemalizika kwa kuwa timu haina washambuliaji. Lazima tutajaribu kutafuta ufumbuzi. Tutaweka wachezaji wa kiungo kujaribu kushambulia na kama tutafanikiwa itakuwa vizuri sana.
If it doesn't work out, then this is the life of the game.
Katika mchezo wa awali wa kombe la shirikisho uliofanyika jijini Kigali nchini Rwanda, timu hizo zilitoka suluhu na hivyo KMC inahitaji ushindi wa mchezo huo ili kusonga mbele katika michuano hiyo barani Afrika. Timu nyingine za Tanzania zitakazokuwa kwenye mshike mshike wa kuwania ushindi ili kusonga mbele katika mashindano ya vilabu Afrika ni Azam FC itakayokuwa kwenye uwanja wake wa nyumbani Azam Complex Chamazi kukabiliana na Fasil Kenema ya Ethiopia siku ya Jumamosi, wakati Malindi inavaana na Mogadishu City kwenye uwanja wa Amani visiwani Zanzibar kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, michezo ya marudiano, Yanga itakuwa na kibarua kigumu ugenini dhidi ya Township Rollers ya Botswana siku ya Jumamosi, sawa na KMKM itakayokuwa ugenini dhidi ya Deportivo de Agosto ya Angola, wakati siku ya Jumapili Simba inaikaribisha UD Songo ya Msumbiji katika dimba la Taifa jijini Dar es Salaam. Malio Cheto, TBC, Dar es Salaam.
22.